Vile kama kuna uwezekano, ningependa kumwomba waziri wa madini aje hapa aone jitihada za kina mama zinazofanywa na kina mama katika mgodi wetu wa Rusu. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, napenda nimpongeze sana mkuu wetu wa mkoa wa madini Mama Fatma kwa jitihada ambazo anazozifanya katika mgodi wetu wa Rusu.
Tunaomba Mheshimiwa Waziri, kama unatusikiliza, ututembelee uje utuone tunafanya nini, na pale ambapo tumekwama tuongezee nguvu, kwa sababu mahitaji bado tunahitaji mengi. Mgodi wetu umesharefuka, tuna mita 120 kwenda chini. Kwa hiyo hizi vitendea kazi vingine haviwezi, tunatakiwa vitendea kazi zaidi ya hapa. Kwa hiyo uje ututembelee, utusapoti pale ambapo tumekwama. Mwisho namshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ametupigania na bado anatujali, ametujengea soko pale Nzega. Sasa hivi hatuhangaiki wala wanunuaji wa pembeni hawapo, tunanyoka moja kwa moja sokoni, tunauza kwa uhuru, wala hatuna bughudha, hatudhulumiwi, tunapewa kile ambacho tumekipata. Kwa hiyo tusio wachoyo wa kuishukuru serikali yetu, na tunaomba tena miaka 5 tuiongezee ili pale tulipofikia tuendelee kwenda mbele.
Tunahitaji kukusanya hizi kodi kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya mapato. Kwa hiyo na wenyewe wanakuwa ni wachangiaji wazuri sana na wanafata sheria ni nzuri sana. Na tunamshukuru Mheshimiwa Waziri pia Mavunde ambaye ndio anasimamia sekta hii ya madini. Kwa kweli amekuwa akipambana sana especially kwenye eneo la wanawake na vijana, kwamba jitahidini sana mnapopata nafasi, jitahidi sana kuwasaidia, kwa sababu ndio nguvu kazi ambayo tunaihitaji zaidi kwa sasa. Kwa hiyo amekuwa akitilia mkazo sana kwenye eneo hilo kwamba sisi kama wasimamizi wake ambao tumewekwa huku chini tujitahidi sana kuwasimamia na tujitahidi sana kuwasaidia pale ambapo tunaweza.
Naitwa kwa majina Makanya Asumani Luzwiro, ni mchimbaji wa mgodi wa Mkombozi Miners Group ambao uko katika kata ya Rusu. Kwanza kabisa namshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na mshukuru sana Waziri wa Madini kwa kutupa viongozi ambao wanatuongoza katika sekta ya madini ambao ni wazuri, wanatupa elimu nzuri, tunafuata utaratibu na masharti ya kichimbaji. Na ndio maana utakuta kwamba kwa sasa hivi tunaendelea kuvuna angalau, kwa sababu kidogo tunaendelea kujikongoja, lakini kwa sababu tu ya kukosa miundombinu ambayo kwamba ni kwa sababu mashimo sasa hivi tunayo marefu ambayo yana mita 128, 130. Kwa hiyo wengine tunatumia rola, wengine ambao kidogo nguvu zipo kidogo wanatumia winchi, lakini duara nyingi ambazo zinahitaji sana utumiaji wa winchi, lakini nguvu hatuna.